Shalom shalom, watu wa Mungu, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu ametupa neema leo ya kujifunza, na bila shaka tunaenda kuangalia kwamba ndoto 7 zinazoonyesha kwamba hujalindwa kiroho na kimwili. Unapoanza kuota ndoto hizi 7, basi jua una changamoto ya ulinzi wa kiroho na kimwili. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11, maandiko yanasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Lakini pia maandiko matakatifu yanaeleza na yanaweka wazi kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa jinsi ya imani. Lakini pia akawa amewaambia wanafunzi wake, ukisoma kile kitabu cha Matendo 1:8 kwamba mnisubiri Yerusalemu mpaka itakapowajia nguvu, yani Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo tunaona Roho Mtakatifu alipowajia walipata nguvu. Hata baadaye tunaona wanafunzi wake wakihubiri Injili na kusambaa duniani kote. Tukiangalia wakina Paulo, wakina Timotheo, wakina Petro, wakina Yohana, wakina Marko, wakina Paulo and Sila. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona ndoto hizi 7, basi unatakiwa kuongeza speed au ya mambo ambayo nitakuelekeza ya kufanya ili uweze kupata nguvu. Tofauti na hapo, ina maana wachawi, waganga, washirikina, vitu vibaya, mikosi, baraa vitakuwa vinakuingilia kirahisi kwa sababu haujajiwekea ulinzi wa kiroho na kimwili. Ndoto ya kwanza, unamuona mamba anakukimbiza na aidha anakung'ata. Ukiona hivyo, jua moja kwa moja ya maana hauna ulinzi. Ukiona mnyama au kitu hatari kinakukimbiza na unakimbia, unakiogopa, na mwingine unatoka usingizini ukikimbizwa, hii ni ishara kwamba adui bado anafuatilia maisha yako, hajakoma. Lakini ukiona huyo mamba anakung'ata au mdudu mbaya anakung'ata, basi jua ni hatari. Au nyoka anakung'ata au kitu chochote, au adui anakuletea, anakufanyia kitu kibaya ndani ya mwili wako, ya maana ni ukweli dhahiri shahiri kwamba kwenye ulimwengu wa roho hauna ulinzi. Ina maana adui anaweza kuiba, kuchinja na kuharibu kama inavyosema Yohana 10:10. Kwa hiyo unapomkaribia Yesu ukafata yale nitakayokufundisha mwishoni, ndipo utaweza kupata ulinzi na utakuwa na uzima, kisha uwe na utele. Lakini ndoto ya pili, unapoona nyoka anakung'ata, labda anang'ata kisigino, anang'ata mkono, anang'ata sehemu yoyote ya mwili wako. Maandiko yametupa mamlaka kwamba tutawakanyaga nyoka na nge na nguvu zile zote za yule mwovu Ibilisi. Ukisoma kile kitabu cha Luka 10:19 na kitabu kile cha Mathayo 16:17. Lakini ukiona sasa nyoka yule yule ambaye tumepewa mamlaka juu yake, yeye ana mandate ya kukuletea maumivu, kukutesa, kukuuma, kukuharibu. Ina maana ni adui ambaye yupo karibu yako au mbali, ina maana amefanikiwa kwenye ajenda yake ya kukuletea madhara. Lakini tatu, unashangaa unatumbukia shimoni au kwenye maporomoko makubwa. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba huna ulinzi, huna pillars, yani huna ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata vikwazo na kuporomoka. Kumbuka, tunapokuwa tuna Mungu, Mungu anatuepusha, labda anatushika mkono, labda anatuvusha. Lakini tukiwa hatuna Mungu au malaika wa Mungu hawatusaidii, ina maana tunaona tukio baya linatokea na tunapata madhara ya lile tukio ndotoni. Sasa lazima uwe tayari kusimama na nitakufundisha nini ufanye. Nne, ni washangaa unapigwa risasi au unachomwa kisu na mtu. Hii ni ishara ya wazi kwamba adui sasa amefanikiwa kuleta madhara, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema, ukisoma kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 17, maandiko matakatifu yanasema hivi kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Sasa ukiona silaha imefanyika juu yako na imefanikiwa, ina maana adui ana nguvu kuliko wewe. Lakini ukisoma kile kitabu cha Kutoka, Kumbukumbu la Torati 28:7, anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:19, anakuambia watashindana na wewe lakini hawatoshinda, watapambana na wewe lakini hawatoshinda. Sasa ukiona adui imefikia level ya kushinda, Jua nguvu zako ni chache. Ndio maana maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu, basi jua nguvu zako ni chache. Lakini ukiona sasa mtu anakupiga risasi, ina maana amefanikiwa adui kuleta madhara. Inawezekana amekupiga risasi ili ufanyeje? Ili ndoa yako iharibike, ili upate ajali, ili aibe kila anachokitaka, kwa sababu kisha kufa ina maana adui anaweza kuchukua. Sasa ndotoni unaweza kuona ni kawaida, lakini jua kuna kitu kimeingizwa ndani yako ambacho ni sumu za kichawi ambazo zinalenga kuharibu nguvu zako, mafanikio yako, hatima yako. Muda mwingine pia kuletea magonjwa na majeraha yasiyokuisha. Muda mwingine kukuconnect na ile roho ya kuja kupigwa risasi au kuja kuchomwa na kitu ambacho kinaweza kukuletea madhara hadi kifo. Lakini ndoto ya tano ni watu usiowajua wanakuendesha au wanakupa chakula ule. Ulishawahi kuona ndotoni wewe kila siku ni kuendeshwa na watu usiowajua kwenye gari, kwenye pikipiki, kwenye baiskeli? Ni watu wajui wanaendesha maisha yako kwenye meli. Ina maana ukifaa ukakaa ukaangalia, si Roho Mtakatifu, labda muda mwingine anakupeleka sehemu isiyofaa, basi jua ni ajenda ya watu wa giza ambayo imeshachukua hatima ya maisha yako. Kuna story nishawahi kujua na kusikia kwamba wale watu ambao wakiwa kwenye kuomba wanasinzia, au huna nguvu ya kuomba au huwa uombi, na maana mchawi anaweza kuingia ndani yako, sasa ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo kwenye kikao cha kichawi wewe unafanywa kigoda, au unafanywa mtu wa kupika nyama, au mtu wa kusupply nyama, au unaweza kutumiwa kichawi. Kuna wengi wametuhumiwa ni wachawi, kumbe si wachawi, kwa sababu wanatumiwa na wachawi. Kwa hiyo unahitaji ulinzi wa Mungu, unahitaji baraka za Mungu, unahitaji uwepo wa Mungu, unahitaji neno la Mungu ili likusaidie. Lakini ndoto ya saba, unatembea peku au unatembea uchi, au viatu vipo vimechanika au nguo zimechanika, au unatembea upo kwenye matope au upo kwenye umekanyaga mavi. Hizo zote ni ndoto za kuonesha kwamba ni ishara ya dhambi bado inakutawala, laana inakutawala, kukosa ulinzi kuna kutawala, kukosa mwelekeo kuna kutawala, kuvunjiwa heshima, kukosa nguvu ya kimwili na kiroho, lakini pia kupotezwa na kurudi nyuma na kudharaulika. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi, si mtu unatakiwa uchukulie poa. Watu wengi duniani wanapuuza, lakini ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, hata ukienda mpaka 28:30, anakwambia Mungu huzungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili. Japokuwa mtu ajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi unapowajia watu, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Na anasema kwamba kama tuna malaika anaweza kutusaidia kutafsiri zile ndoto, lakini kama hatuna malaika basi tunaweza tumtafute mkalimani ambaye ataweza kututafsiria zile ndoto ili tujue nini cha kufanya na Mungu anataka tufanye nini. Kwa hiyo mafundisho haya ninayofundisha, ina maana Mungu amenipa neema, hekima na uwepo wa malaika kwenye maisha yangu, ambapo anaweza kunisaidia ili niweze kuwafundisha watu wengi siri za mafundisho yake au siri za maelekezo yake, ili watu wengi tuokolewe na tusiteseke. Ndoto kama hizi, unachotakiwa kufanya ni kuomba rehema, unachotakiwa ni kusamehe waliokosea, unachotakiwa ni kuomba nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu na ulinzi wa malaika ili uweze kukuepusha na kila baya. Baada ya hapo, lazima umshukuru Mungu na mwambia na kuamini na kusema kwamba hakika naamini imekuwa imetokea. Lakini pia ndoto kama hizi usiache kufunga. Unaweza kufunga masaa 9, masaa 12, masaa 24, siku 3 kavu au siku 3 kwa kunywa kitu laini, au siku 7. Inategemea Roho wa Mungu amekuongoza vipi, ili kusudi uzidi kuvunja kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu maisha yako. Kwa sababu kuna watu wengi wamepuuza ndoto na imetokea. Wengi waliota mtu fulani anakufa, walipokataa kuomba, walipokataa kufunga, imetokea. Wengi wameota wanapata ajali, ikatokea. Wengi wameota wanalishwa vitu vibaya, leo wana magonjwa ambayo hata hawajui. Wengi wameota ni vipofu, leo ni vipofu kwa sababu tulishindwa kuchukua hatua. Mungu akupe neema ya kusoma neno lake, kuomba, kufunga, kuomba rehema na kusamehe na kuishi maisha matakatifu, ili adui asipate mlango wa kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle John Stone. Kumbuka unahitaji maombezi, unahitaji kufunguliwa, unahitaji umuone Bwana akitenda jambo, kipofu aone, kiziwi atembee, kiwete atembee, kiziwi asikie. Je, ni mtu ambaye ni maskini unahitaji utajiri? Je, ni mtu ambaye una madeni unataka aishe, unataka kazi hujui uanzie wapi?
Hayo yote Mungu amenipa neema, nitakusaidia. Una ukimwi, una uvimbe, una mambo gani yanayotesa maisha yako? Umeshafikia level unataka kwenda hospitali, huna msaada wote. Mungu atanipa neema, nitakufungua kirahisi. Je, una stroke, unahitaji upone kabisa? Mungu amenipa neema ya kukusaidia. Usiache kututafuta, tukuombee. Kuna vitabu, kuna ushauri, lakini Mungu atatenda kuliko kawaida. Kumbuka Mungu alitenda miujiza kupita kawaida kwa mikono ya Paulo, na sasa Mungu anatenda miujiza kuliko kawaida kwa mikono ya mtumwa Johannes. I love you. God bless you in Jesus name. Thank you for watching.